Zenu, natumaini mko poa. Hiyo msidharau dada zangu, ni ukweli. Mi niko Riyadh na ni kama juzi asubuhi nilikuwa natoa takataka, kufungua tu geti, si mpaka uangalie huku na huku, kuangalia sioni kitu, nikatoka. Ile kutoka sasa, yani roho ilisema tu angalia huko nyuma, kuangalia hivi nyuma, kijana huyu yuko mbio, alafu nikiangalia mbele ya huyo kijana kuna gari nyeusi imegeuzwa, yani ni kama ilikuwa yaja huku kwangu, lakini imegeuzwa yaangalia huko ilikotoka. Ile yuaja mbio na mimi nikaeka ule mfuko wa takataka pale pale, si niliruka. Unajua mahali naishi na nani hiyo zibala si mbali, tuseme nikifungua tu geti mapipa ya takataka yako hapo mlangoni. He, nilifunga mlango na nguvu. Sasa ukifunga geti kuna nafasi hapo, waona nje. Amesimama huyo kijana, yaani alisimama kama nusu saa, sijui alidhani nitarudi. Haya, asubuhi yake nikamwambia huyo mama, namwambia mama, mi nimetoa takataka asubuhi, lakini kuna kijana alikuwa yuanifuata akaniambia, usitoe tena takataka wewe, ukifanya usafi ukimaliza takataka ziweke tu hapa hapa ndani, yaani geti kwa ndani, baba akitoka atatoka nazo. Nikamwambia sawa. Leo asubuhi, si leo ilikuwa Ijumaa, tuseme jana saa 8:00, nikasema sasa huyu mzee ataamka saa ngapi? Ijumaa huwa harauki na hizi takataka zanuka. Wenzangu, tujichungeni, hata kama Mungu tutamuomba, pia sisi tujaribu kuwa imara. Huku mahali kumechafuka. Hiyo gari imekuja mbio, lakini nilikuwa sijatoka nje, tuseme nimefungua mlango, lakini ni kama nachungulia nje, lakini sijatoka mwili mzima, nimetoa tu sura kidogo. Hiyo gari imekuja mpaka pale kwenye takataka ikasimama, ukashuka kijana huyo, alikuwa kijana lakini amevaa nguo nyeusi kama abaya, akasimama. Mimi nikafunga ule mlango nikarudi ndani. Nilivyorudi nikamwona huyu mama ameamka, nikamwambia mama, ilikuwa saa kama saa 8 hivi, nikamwambia mama, mimi nilikuwa napeleka takataka, wale vijana wenye nilikwambia basi wamerudi. Akaniambia nilikwambia usitoke nje. Ndugu zanguni, mimi pia ni Mkenya, tujitahadhari kwa sababu hawa watu naona hawataki watu weupe wenzi wao, wanataka sisi weusi. Tujitahadharini ndugu zangu, tuko na familia nyumbani, na kama bosi wako anakulazimisha utoke nje, ndugu, pia sijui utumie nini, lakini usitoke ndugu yangu. Saa hii, yani hii leo, hii Jumaa ya leo, kuna dada yangu yuko Madina, mi niko Riyadh, amenipigia simu ananiambia, dada, hakuna cha kutoka nje. Saa hii madamu wangu amenipigia simu, yeye ametoka, ameniambia nisitoke nje, saa hii kumechafuka. Na huyo mtu akikupata yuataka mdomo, sehemu zako za siri, matiti, tuseme mwili mzima na figo, siwaenda mwili mzima. Kwa hivyo dada zanguni, tujitahadharini. Pia mimi hiyo ishu nimeisikia, na si kwamba nimeisikia, pia mimi ni kama natafutwa, lakini Mungu yuko na sisi, hawezi kutuacha. Tuzidi kumwomba Mungu, atatusaidia jamani.
Hello wapenzi, ninawaambia ni mimi Selina. Kumekuwa kubaya sana tena sana. Jana tu peke yake nilishindana huyo msichana jana.
Alishikwa jana jioni akakatwakatwa, alishikwa nao majambazi, sijui majambazi hata sielewi ni vipi vipi. Alishikwa kwa sababu alikuwa amepeleka chakula huko nje. Baada ya kuondoka hiyo gari, yeye sijui alikuwa amezubaishwa na nini huko nje, akashikwa na akakatwakatwa jana jana. Huyu msichana ni Muuganda. Tafadhalini, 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 mwenye anaenda nje ajitahadhari sana, kumekuwa kubaya. Mimi niko Riyadh, mimi Selina niko Riyadh. Hiyo kitu ni ya ukweli na si wati nadanganya, hiyo kitu ni ukweli. Huyo msichana amefariki, alikatwakatwa jana tu, jana tayari. Kwa hivyo nawaambia mjitahadhari sana, na si ati naongea hivyo ni urongo. Huyo ni msichana, huyo msichana na huyu bosi wangu ni msichana wa Shagala wa mamake ameuawa, na ni Muuganda, alikuja tu juzi, amemaliza miezi 2 saa hii amefariki. Tafadhalini, mimi niko Riyadh, Selina, huku ni kubaya sana. Hapa nilipo machozi yananitoka, sijui niseme nini, kwa sababu huyo msichana venye tulikuwa tunashirikiana, tunapendana, na ndio hivyo ameenda. Tafadhalini, ni kubaya sana.